TV Updates.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini Balozi Ernest Mangu wataalamu upande wa kampuni ya huduma za meli nchini MSCL na wataalamu kutoka mamlaka ya usimamizi wa bandari kukaa pamoja haraka na kupanga namna nzuri itakayowezesha uwepo wa maegesho ya meli ya MV.MWANZA hapa kazi tu pindi itakapokamilika.
Ameshauri.
Wanaporudi Dar wawe waje na makubaliano ni kitu gani kinatakiwa kufanyika, ili kama haya huyu analolizungumzia ni sahihi na wakawaconvince au wakakubali, tujue, au kama hili ni sahihi akawaconvince au nako tujue, kwa sababu itakuja wakati wa launch.
Ameyazungumza hayo jijini Mwanza wakati bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ilipokutana kwa kikao cha pamoja cha siku moja kupokea taarifa, kutembelea na kukagua miundombinu inayomilikiwa na bandari
Tutajenga ukingo wa gabion upande ule kule ili kuzuia matope yasiingie moja kwa moja kwenye eneo la bandari. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni kuongeza kwenye mita 4 za kina ili tuweze kupata ile level ambayo meli inakuwa.
pamoja na maelezo ya maendeleo ya ujenzi wa meli mpya. Samson Bembele Ngwita ni meneja usalama wa meli na mazingira MSCL.
Meli hii ina urefu wa mita 96.92.6. Ni urefu ambao hatuna meli inayo exist katika ziwa Victoria sasa hivi yenye urefu huo. Eneo ambalo litahitajika kwa ajili ya kuipokea hii linatakiwa kuwa ni pana, ni kubwa zaidi kuliko hilo eneo ambalo sasa hivi lina exist. Kwa hiyo eneo hilo linatakiwa lipanuliwe kwanza, lakini pia draft au tuseme lugha ya kawaida ya Kiswahili tuseme kina cha meli kutoka kwenye base mpaka level ya juu ya maji, tuseme uwezo wa meli kuingia kwenye maji ni mkubwa kuliko meli nyingine yoyote. Kwa maana hiyo ile jeti ilivyo ipo chini kiasi kwamba sehemu kubwa ya mwili wa meli itakuwa ipo juu.
Kukutana kwa bodi hii na kukagua miundombinu inayomilikiwa na mamlaka hiyo upande wa Mwanza ni mwanzo wa kuzunguka na kukagua miundombinu mingine yote katika maeneo yanayomilikiwa na bandari.
Na tulikuja ziara hapa Mwanza kutembelea bandari zetu mbili ambazo ni Mwanza North na Mwanza South. Lengo la ziara ni kuona mazingira yalivyo ambayo yana support operations za meli katika ziwa Victoria. Tumepita na tumefanya observation katika kila eneo ambalo tunadhani kila observation tulioifanya management itachukua hatua na itatuja kutubrief utekelezaji wake. Vinginevyo operations zinaendelea na kuna kila dalili kwamba operations zinakuwa na tunahitaji kuboresha hili eneo kwa haraka zaidi ili tuweze kusupport shughuli zinazoendelea hapa. Hatuwezi kuwa wajumbe wa bodi tunafanya deliberations Dar es Salaam juu ya Mwanza wakati hatujui Mwanza ilivyo. Kwa hiyo na hii ziara sio hapa tu, tumepangiwa kufanya ziara kwenye bandari zote za ambazo ziko chini ya TPA na kwenye maziwa mengine.
Mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.